TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Tukiendelea na asubuhi njema na Iqra. Iqra kama tulivyoeleza katika vipindi viwili vilivyotangulia ni kwamba hii ni aya ya kwanza aliyoteremshiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Sasa wewe unapoamka kwenye asubuhi yako, yataka ujikumbushe kwamba kutafuta ilmu alivyotueleza Bwana Mtume ni faradhi kwa kila Muislamu, bal ni katika ibada zilizo bora zaidi ni kutafuta ilmu. Hili ni jambo lataka tulipe uzito wake, na tunapotafuta ilmu tutafute ilmu kuwa ni ibada ya kuendelea, sio ibada ya kukatika. Asubuhi yako itakuwa ni asubuhi njema ikiwa wewe ni mtu unajipangilia kusoma hata kama ni ukurasa mmoja kwa siku, kwa sababu kubadilisha yale mazoea ambayo mtu alikuwa nayo ya kudharau au kukejeli au kutolipa umuhimu hili la kusoma. Ukipambauka kwenye asubuhi yako ili iwe ni asubuhi njema, katika mpangilio wako wa siku jipangilie kwamba leo na mimi nitasoma kitabu fulani, leo nitasoma aya fulani na izingatie, leo nitasoma kisa fulani nipate mazingatio na ibra, leo nitatizama jambo fulani katika waandishi walioandika, kwa sababu akili ya mwanadamu inaboreka, inaongezeka na inapata khibra za watu wengine kwa kusoma. Kila unaposoma unapanua akili yako na unapanua maarifa yako. Kwa hivyo asubuhi iwe ni njema kwako wewe, ni lazima hili liwe ni lengo kwako wewe, lengo la kupenda kusoma. Na unaposoma ujue unafanya ibada bora. Sasa ukikusanya haya katika mawazo yako, pasina shaka tutatoka katika kule kudharau kusoma, tuwe tunasoma. Kusoma ni ibada kwako wewe. Tukifanya hivi, tutakuwa ni watu kila asubuhi itakayokuja kwetu sisi itakuwa ni asubuhi njema, kwa sababu kila asubuhi sisi tutapata maarifa mengine yenye kutuinua sisi, kututoa katika hali ya unyonge, kutupeleka katika hali ambayo ni bora katika maisha yetu. Na hili haliwezi kupatikana mpaka tuhuishe Iqra katika maisha yetu. Tukihuisha amri hii ambayo ni amri ya kwanza aliopewa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, na tukaipa uzito wake katika mpangilio wetu wa kila siku, tukajizoeza mpaka ikawa ni mila yetu na ni dasturi yetu sisi kusoma saa zote, tutapiga hatua ya kwenda mbele, tutapiga hatua katika kujaza ile faragha ambayo mara nyingi huwa tunaiona katika maisha yetu. Asubuhi yako itakuwa ni asubuhi njema ukiijaza zile nafasi unazozipata, badala ya kwenda katika sehemu chafu, ukatumia kusoma kitu chenye maana na faida kwenye maisha yako, itakuwa ni bora kwako wewe, na hili litaleta mabadiliko ya kihakika katika jamii yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twamshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.